Yes, and we get to continue right here on Entertainment Thursday. And right about now, we have the one and the only Big Ken Blessed. He is right here with us. Amekuja atuelezee his journey in the music industry and what to expect so far from him. What's up?
Fiti sana kwaje?
Uko fiti kabisa, uko freshi?
Best kabisa.
Naona umekuja umepiga gwanda lako kuanzia juu mpaka chini.
Nimekuja nimepiga gwanda pale siku zombo.
Siku zombo. It's a pleasure to have you on the show. For those who are seeing you for the very first time, unaweza kujiintroduce vipi?
Yo, what's up, what's up, my beautiful country people. I go by the name Big Ken Blessed, ukitaka Afande Bigi.
Afande Biggie.
Kutoka Makueni Remand.
All right. So you're a prison warden.
Yes, I'm a prison officer.
A prison officer. We don't say warden.
Warden niliisha na zile siku za tene, siku hizi ni prison officer.
Ah.
Correctional officer.
Okay. Wacha niende na mtaratara. So where did your love for music begin?
Mi nimeishigi kwa ule msee, hata nikiwa mtoi nilikuwaga ule msee wa kuchachishia mbogi. Nilikuwaga ule msee wa sikia hii, sikia hii. So kutoka nikiwa mjunior nimekuwaga na hiyo burning thing ndani yangu. Alafu ikafika mahali God akaniambia ni aje, mi nataka unifanyie mziki bana. So nayo tukaingia ndani. So imekuwa kutoka kitambo, from way back.
Imekuwa from way back. So ulianza kuimba officially after now you already
Officially nilianza kuimba back in 2017 before nikuwe karao.
Before Kwekarao.
So the music came first.
Why did you opt to now get into this other side and not just go fully in as an artist as your career?
I feel like God was the one who led me through this path, and he's still the one who's leading me through this path. So alipurpose kwanza nipate touch ya mziki kidogo, alafu niingie mboka, alafu sasa niendelee na doba sasa nikiwa ndani ya mboka. So unaweza sema ni plan tu ya God. Sikuwa nataka kuwa karao, ilikam tu, God ndo alisema ikam hivyo.
How did that happen?
Nili detail 2022. So ilifika point yenye corona ilikam ikashake shake vitu. Unajua hapo sasa ndo mzae anakuambia gani aje. Kama unataka mboka sema tutafute mboka. So hapo ndo unajaribu ku weigh options, unaangalia COVID ndo hiyo imegonga vitu, hakuna form. Sikabidi nimeingia kwa mboka. But later on ndo nimekuja ku realize that ilikuwa tu ni plan ya God.
Yeah, it was part of your calling still.
True.
Yeah. And how would you say it has been like for you, being in the service and also being a musician? How do the two come together?
Mi naweza sema so far so good, cause reception ya wasee ni deadly. Unajua pia kuona afande mwenye anaroga. So for me so far so good. Ina slap mbaya sana. Ina come through mbaya. So unaona hata wewe nakaa fiti. Ama ni aje? Kwa hivyo so far so good. Ina come through poa. Tuna try ku fuse zote hapo ndani.
Pamoja. Unique, najua uko na swali.
Sasa wewe ni best yangu sasa hata nashindwa ndamuuliza swali.
Muulize ile yenye mimi, muulize yenye mimi singemuuliza juu unamjua mo.
Namuuliza maswali zangu. So like sometimes unaendanga events kuperform. So reaction ya wase wanakuonangaje like unapata we ni karau na bado unaenda kuwaperformia, how ushai interact na wase the way uone reaction yao?
Unajua crowd ina dependigi na vile na approach yako.
Yeah.
Unajua ukifikaga kwa event kitu ya kwanza ni kusoma hewa iko aje. But mi naweza sema so far imekuwa fiti cause unajua pia ako ka msee ni karao na anashika mic.
Like,
So kama we ni msee kubond na watu na kuingiana na watu itaweza, siwezi sema ati ni hard. In fact hata ndo inaweza zaidi. Ukiwa umepata sanse anaroga, ai inaweza mbaya.
Yeah.
So far so good, zinaingiana tu fiti.
So unasema ifai uende kama uko serious. Kuna wengine wanaendanga ako serious.
Hapana, unajua point pia ni kuonesha wasee huko nje that pia sisi masanse ni watu, una get? Pia mi ni youth man. Mbona nisifike kwa event na nipige shughuli? So hiyo bado ndo main point pia ni kuonesha wasee ni aje pia hii side ingine Kuna wasee kama sisi wenye tunafanya shughuli kama hii.
Yeah. So unaifanya strategically kwa sababu unaona hata kama leo unge choose kukuja tu na nguo zingine, but you're doing it strategically, unahakikisha umekuja na uniform yako so that you get to portray that that aspect.
True. Yeah, now that one, that one now is my identity. For now it's my identity. Nataka at least wasee wajue ni aje. Kumbe kuna masanse wenye wanatambua Sagodi. Kumbe kuna masanse wenye wako ndani ya God ndani miguu zote mbili, unaona? Na God aendelee kukuwa glorified siku
Then
Yeah.
zote.
another question, like you've said, this is your identity. So do you communicate with the officials wa nini wa kazi or like,
Of course, hii ni mboka ya discipline.
yeah.
Na lazima kuna protocol. Plus I'm a talent officer, by the way.
Oh.
I'm a seconded talent officer. Kazi yangu ni ku rehabilitate na ku make sure that kuna recreational things zenye zinaendelea around the prison.
Yeah.
Kuna wasanii kule ndani, kuna ma DJ, kuna wase wa acrobat, kuna wase wanachuna gitaa.
Yeah.
So tumepatiwa hiyo kazi ya kunurture hizo talent. So si unaona zinaingia.
Yeah.
Niko kwa talent na bado mimi mwenyewe nimebeba talent.
Talent bado. So una pass through.
Alo.
You know, let me bring this conversation because we can't avoid it. So right now with the atmosphere in the country, most people do not trust the police, right? Kuna hiyo, like there's a huge gap now between raia and the police. Maybe, speaking as someone who's in the service, how can we go about bridging that gap? Bridging it kufanya turudi, we ni kaa bro yangu, mi ni kaa sis yako, turudishe that trust between the common mwananchi and people in the service.
I think chenye tunafaa kudo ni kuelewa that sasa tuseme mtu kama mimi, si ndio? Si niko job. Ni wasee watoe hiyo mentality ya kila karao ni mtiaji, kila karao ni mbaya. Unajua hata ukienda soko uchukue gunia ya maembe, hautakosa maembe mbili ama tatu zimespoil, si ndio?
That's true.
Na hiyo maanishi hizi zingine zote ni mbaya. So mi naweza taka tu wasee watoe hiyo notion kwa akili that kila karao ni mbaya. Huyo karao mwenye ako mtaani, beshte yako, mgoteage, muulizage rada, get to know the other side of him or her apart from now being in the uniform, and you'll come to a realization that kumbe hawa wasee ni wasee pia kawaida kama sisi.
Yeah. So it's all about, it's possible for us to get back to that point where tuko sawa.
Very possible, very possible. Very possible.
It's possible. All right. So kwa nyimbo ambazo umefanya, unaweza sema ni gani yenye una feel watu wenyewe waliconnect na hiyo ngoma vizuri?
Alone.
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 Tell me more about Alone.
Alone ni song moja niliandikaga life ikiwa imenibeat mbaya sana. Unique anajua tuko na roots kidogo. Ni doba moja niliandika time yenye season ilikuwa tough. Na mi personally na feeling na connect na hiyo song cause hiyo season ilikuwa ngori. Sikuwa nimeingia mboka, una serve God faithfully but unaona ni kama vitu hazi come through fiti, like unaanza kujiuliza, kwani tena Sagodi nitakuwa na bonga story yako na bado life imenichapa huku chini. So hiyo ni doba moja yangu yenye naweza sema personally mi connect nayo sana.
Yeah.
So niko sure pia wase wenye unisikiza, kama uko kwa hiyo season ukisikiza hiyo song uta understand that ni aje manze, hata kama kimeumana bado Sagodi ako na mimi. Hata kama mambo iendi fiti bado God ako na mimi.
Yeah.
So hiyo ni song moja naweza sema personally speaks to me and I'm sure it speaks to the audience pia.
So it was a real life story.
Real life story. Ukisikiza verse 2 kuna mali nasema machozi ni mingi uwaga inanitoka nikiwa peke yangu. Yaani ni song hata mimi mwenyewe nikisikiza naambiaga God, wow, kumbe ulinitoa kwa hii season. Nikirekodi song nilikuwa kwa hiyo season.
Yeah.
So nikisikiza saizi I'm always like, wow, God, kumbe ulinitoa kwa hii season nilikuwa nikiandika hii song. So ni ngoma moja naweza sema mu connect nao big time.
Yeah. Unaweza sema style yako ya music ni gani?
Mi napenda kuroga. Napenda kuroga mbaya.
Rap.
Yeah, napenda kurap mbaya sana. Napenda kuimba though sijui kama sauti iko perfect, but Hakunaga cha perfection, unaifanya kiwe. Hakuna mtu hawezi imba, hata we unique na hiyo base yako unaweza ukishika mic unaweza.
Ay, usimchoche aki, usimchoche, anaweza kuja studio na haiwezi.
But basically mi napenda kurap, napenda kuroga sana na napenda kuroga juu ya God, specifically.
Yeah, you're actually a gospel artist, so unafanya gospel music.
I'm a gospel artist.
Purely wewe unafanya gospel.
Mi nafanya purely gospel music, eh.
Did you start off hivyo? Ulianza
Ati did I?
Tunaongelea gospel, mnatuwekea freedom on it. Yeah, anyway, so okay, hiyo ngoma imeni throw my line of thought off, but as you're doing your music, unafanya gospel music na unafanya gospel purely. Did it start like that?
Mi yangu ilianza purely gospel.
Ulianza tu purely kama unaingia gospel?
Nilijaribu kuswitch niende ile side ingine, but God aliniambia ni aje, we big man, we ni wangu manze. So ilikataa, nilishindwa kuswitch.
Yeah.
Plus mi napenda God, siwezi sema niko perfect. Unajua kuna kwaga na hii notion ya gospel artist anafaa kuwa nywe mtu wangu, tuko kwa walk ya salvation jo.
Perfect, straight, yeah.
Ups and downs ziko, zile mathorn in the flesh ziko, but God anaendelea kutu perfect day in day out. So mi niliamua ni God all the way.
Yeah. Unaweza sema mziki yako, when you're writing, like what inspires your type of writing?
The Holy Spirit. Anytime, any day. In fact, hata naweza kuwa niko mboka zangu nasikia tu Holy Spirit amenijenga song. Tap. By the way, unajua if you're a gospel artist, kuandika mziki haifai kuwa much of a hustle, cause you have a helper. Kona Holy Ghost fire ndani, yeye ndo anafaa na kudropia song.
Yeah. Kuna mtu maybe anauliza, ukisema ngoma unapatiwa na the Holy Spirit, probably how does that look like? Do you get it in a dream? Does it just happen? Like, get into the details kidogo.
It depends, but for me personally, God akona hii shughuli ya kunikiaga kitu tu kwa heart. Yani una feel mpaka chorus ina hum kwa heart. Unaona kama hiyo Trust in You. Hiyo song God alinipatiaga nikipray. In fact nilikuwa naomba. Then nikipray na feel I put my trust in you, sina mwingine, yeah, I put my trust in you, na kuhitaji. Unaona ilikam tu, hakuna hata kustruggle, ni producer ni aje, kom manze, kom manze, kuna chorus iko hapa.
Yeah.
So ikwagi hard.
Yeah. So how long does it take you to like have a song recorded, like yote umeandika ndio hii tumerecord?
Tuseme tu ni basically a day, cause ngoma yenye iko inspired na Holy Spirit hau need much effort ati ya kujua nitarhyme hapa aje.
Hadi.
Inakaa mtu wenyewe anakupatia mpaka verse, ndo hiyo verse. So we ni kwenda studio akuwekelea doba.
Yeah. Let's talk about Ni Wewe, which is also your song. Tuelezee kuhusu Ni Wewe, like the inspiration behind it and how it came to be.
Hii song niliandika nikiwa college, nikiwa training.
Oh. Yeah.
Training ilikuwa imenipeleka speed. Wacha sasa hii unaona ati nimejajaa hapa na kale ka tank ka 200 liters.
Nasikia inakuanga mbaya.
Little.
Training ilikuwa imenipelekaga speed sana. So nakumbukaga nikiwa na maboys wangu kwa room, I used to sing hiyo chorus. Mali nimefika Baba, mi nasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, mi nasema ni wewe. Ilikuja tukiwa tumebakisha kitu kama 3 months to pass out. Sasa manzi nilikuwaga na feel aya, yani God ulikuwa unishikilie mpaka nimalize hii training. Oh, mbogi yangu yenye ina watch huko Detail 2022, they can tell you. Training mi nilikuwaga ule mse mwenye wasee walikuwa wananiangalia wananiambia, walai wewe utoboi.
Yeah.
We utoboi walai, lakini naye God ni nani? God siku zombo. Ali make sure tumetoboa na ndoa sisi tunapeana testimony. So hiyo song ilikam hiyo time.
Yeah.
And actually if you look at the video, nilikuwa nimeslim cause hiyo song nilirecord exactly after nimetoka college, ndo nilidrop hiyo song.
All right.
So the inspiration behind it was the fact that God alinisaidia and I made it through college for 9 months. So inspiration ilitoka hapo.
Ilikuwa hapo. Alright, so si tusikize hiyo ngoma alafu tukam tumalize hii interview. Ni Wewe.
Come, come. Yo, yo. Mali Sinasikia fiti. Ninasema ni wewe, yeah. Hey, mali nimefika Baba, minasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, minasema ni wewe. Mali nimefika Baba, minasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, minasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele. Kama sio wewe, kama si nguvu zako, ningekuwa wapi mi? Ni kwa neema zako na rehema zako zimenishikilia mi. Maishani uko nami and you said you never leave me alone. Tangu siku nilizaliwa uko nami Lord, we ni mwaminifu hujawahi kuniwacha no. Na ndo maana mi nasema uinuliwe. Nilipe na nini yale umefanya, ila kukuinua na sitaona haya. Nilipe na nini yale umefanya, ila kukuinua na sitaona haya. Yeah. Mali nimefika Baba, mi nasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, mi nasema ni wewe. Mali nimefika Baba, mi nasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, mi nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele.
Yo, yo. Cheki vitu amedu du du. Mi nauliza, mi nashindwa ndalipa na nini? Siamini, so wacha mi ni msifu mkuu. Tanpata kwenye flow nkizitoka hadi chini, kangoma na katambe, siwache na katubambe, sifa zifike kwake, yendo king, yendo yawe. Mali nimetoka na nimefika ni kwa nguvu zake, neema rehema, so praise to the King Jesus. Wengi walidhani nitafail but either mi niko na God by my side, amenishika shika, kangoma kameshika kushika na verse nishamada na nkazika. Hey.
Mali nimefika Baba, mi nasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, mi nasema ni wewe. Mali nimefika Baba, mi nasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, mi nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele. Been a long journey na haijakuwa rahisi, but I'm still holding on. Ni mara ngapi ninahisi nimefika mwisho, but unanifanya strong. Ni mengi nimepita, mara mingi nime give up, lakini kila nikianguka we unanishika, unanipigania vita, kiwa nawe nitashinda. All that I know, kiwa nawe nitashinda. The farther I've come, Lord, is 'cause of you. Ninasema ni asanti. The farther I've come, Lord, is 'cause of you. Ninasema ni asanti. Yeah. Mali nimefika Baba, minasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, minasema ni wewe. Mali nimefika Baba, minasema ni wewe, ni kwa nguvu zako Baba, minasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, uinuliwe milele.
Beautiful, beautiful song for sure. Ni wewe, ni wewe.
Thank you, thank you, thank you so much.
Na unaroga? Nasema that's what you do.
Cheki cheki, ati ndo kudunda na form ni kufinish kumalo bigi ndani ya flow na sijaila ladaro mwadhani ya rogosho ndase mani yeye na feel niko freshi basi ndanguka nayo sifa zinapanda vile beats zinagonga bila ganja amenifanya mina feel kama donga nikistep kwenye flow ni marime tukisonga tuna godha godha tena speaker zikigonga tuko ndani ya KBC mtu wangu si you come and see alo.
Hey. Hello. Amazing, amazing, amazing.
Shukran, shukran.
So watu wanakupata wapi pale kwenye social media? I'm sure you have gotten new fans kwa wale ambao wako wanakujua, because well, the talent is there for sure.
Yeah, nashukuru. To God be the glory. So mimi unanipata at Big Ken Blessed on all platforms. YouTube, Facebook, Instagram, andika tu Big Ken Blessed, utaona kijamaa kibigi kimekuja hapo kwa screen.
How come big hivyo?
Automatically unajua ni mimi. Bana.
All right, sawa sawa. So future projects tukimaliza sasa.
Future projects zina come. But for now, I'm not writing any songs.
Okay.
Nataka kwanza God speak, aniambie chenye nafaa kufanya next.
All right.
But inshallah lazima works, tutapigilia works safi safi.
All right. Thank you so much for
Na before nimalize nataka kupiga big up. Najua niko na mbogi yangu pale mtaina ni cheki.
wasalimie Mr. Kijana hapana.
Manze big up mbogi yangu ya Makueni Remand under OIC Alex Kazungu SSP.
Dan Wachira pale. Hiyo ni mbogi yangu sana, kina Mwas, kina Jonte. Na watambua siku zombo. My mom is a cop by the way. Madam Alice from Nyeri, Maximum.
Nice.
Na kugotea my wife. Niko na manzi mrembo by the way.
Msalimie.
Msanii lazima kuwe na kidem kimeweza. My wife Palace Mafet, my daughter Hadasa, CIP Lilian Nzimi from Machakos. Big up mbogi yote yenye nani watch huko nje, kina Sergeant Mutula. Senior Sergeant Mutula na watambua siku zombo manze. Na ni God siku zombo. Mtu asiwahi kuambia kitu. God siku zote. Alo.
Sawa afande, tosha baya. Utasalimia Maximum Prison yote.
Naweza gotea mbogi yote ya mtaa.
Thank you so much for coming through.
Nashukuru.
Now, Mike is gonna join us on set na kuna challenge ambayo nataka tufanye.
Nashukuru.
Sijui kama una dansigi. Itabidi leo umedance.
Wa.
So tutaweka mziki, tujipange hapa, alafu saa turudi na hiyo nini.
Nazisikiaga huko ndani lakini tutazitoa tu.
Niko na swali kwa afande.
Umeingia hata eh?
Niko na swali kwa afande.
Niulize, niulize, niulize.
Siku zombo ndio kusema.
Siku zombo ni siku zote.
Hey, Mike unatuangusha.
Ah.
Yaani hujui siku zombo?
Mimi nataka clarity. Sasa na ile word ingine inaitwa kudiglo. Ni kudiglo?
Kudiglo ni unaelewa, unadiglo.
Unadiglo.
Ah, unadiglo hiyo story?
Unadiglo hiyo story.
Umeng'am.
Unang'am.
Umeng'am.
Umepoteza Mike.
Yeah. That is, yeah.
Anyway.
Hivyo ndo unajuanga wewe ni mzee.
Unajua wewe ni mzee.
Miaka zinasonga mdogo mdogo.
Yeah.
Zinakimbia.
Ukisikia sheng imeanza na auradi, aya, amka tuchape hiyo challenge sasa ni
Zinaanza kupita shwa.
All right, let's have the music challenge first.
Guy, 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 guy.
Play, ndo pia tukopi alafu pia si tufanye. My director.
Ai.
Kuna hiyo video. Cheza hiyo video hiyo ngoma umefanya.
Okay, mimi
Hiyo ni
Ni gani?
Ndio hiyo.
ndio.
Utarudia, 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 utarudia. Okay. Amerudi kwetu. Sasa tuweke hiyo wimbo tuonyeshe.
Wallahi mkinichekelea.